Bwana Yesu asifiwe. Salimia tu Bwana Yesu asifiwe. Upande huu peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Pande hii Bwana Yesu asifiwe. Madhabahu Bwana Yesu asifiwe. Kanisa kwa jumla Bwana Yesu asifiwe. Sema haleluya. Basi ni wakati wa neno. Ningeomba tu vinanda vyote vizimwe kwa dakika 15 peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Dakika 15 peke yake tusikie tu neno kwa muda mchache kwa sababu ya masaa. Na leo Mungu amekuwa mwaminifu, hakuna ibada ya nje. Leo nataka nione watu wanakaa nje wanafanya ibada. Bwana Yesu asifiwe. Wale wanakaa nje leo nataka ufungue mlango wakae hapo nje wafanye ibada. Bwana Yesu asifiwe. Imempendeza Mungu leo kila mmoja lazima asikize nini? Neno. Sema haleluya. Yes. Leo hakuna kuhepa hepa, kuhepa hepa hakuna. Kila mtu lazima akue ndani. Sema haleluya. Basi fungua nami kitabu ni Mwanzo. Mwanzo, Ulitanga. Muruzu kulanga Genesis. Yes, Mulitanga. Kwenda kumena Mulitanga mangana kagenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Fungua tu Mwanzo Ilitanga. Mstari umunene ni 32. 32, 32. 32 kuanzia mstari mdogo 24, 25, 26, 27 na umalize na 28. Msomaji mzuri mwenye amepata Mwanzo 32 mstari mdogo ni 24 hadi 28. Mwenye amepata? Yes, Mwanzo. Chukua kipaza sauti.
Mwanzo
Mwanzo 32 mstari mdogo ni 24 hadi 28. Enda kwa utaratibu sana.
Yakobo akakaa peke yake na mtu mmoja akashindana naye.
Yes.
Mtu mmoja akashindana naye mweleka
Hata alfajiri.
hata alfajiri. Naye alipoona ya kuwa hamshindi, alimguza panapo
Uvungu.
uvugu wa paja lake, ukateguka uvugu wa paja lake Yakobo alipokuwa akishindana naye. Akasema, niache niende, maana kuna pambazuka. Akasema, sikuachi usiponibariki. Akamuuliza, jina lako ni nani? Akasema, Yakobo. Akamwambia, jina lako hutaitwa tena Yakobo, ila Israeli, maana umeshindana na Mungu na watu, nawe umeshinda.
Omba.
Baba, katika jina la Yesu nakushukuru, wewe ndio Jehova.
Baba.
Mfalme wa ajabu, mpanzi amesimama ni kwa ajili ya neno lako na kuomba usimame naye, wewe ndio Jehova.
No.
Mnyang'anye yaliyo yake ukamwekee yako Jehova, akasimame nasi tutasema ni asante.
Asante.
Na ni kwa Yesu ninaomba.
Amen. Sema haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno la Bwana linasema kwamba Yakobo akakaa peke yake na mtu mmoja akashindana naye mweleka hadi hata alfajiri. Naye alipoona ya kuwa hamshindi, alimguza panapo uvungu wa paja lake. Ukateguka uvungu wa paja la Yakobo alipokuwa akishindana naye. Akasema, niache niende, maana kuna pambazuka. Akasema, sikuachi usiponibariki. Akamuuliza, jina lako ni nani? Akasema, Yakobo. Akamwambia, jina lako hutaitwa Yakobo tena, ila Israeli, maana umeshindana na Mungu na watu, nawe umeshinda. Bwana Yesu asifiwe. Sema haleluya. Huyu ni mtumishi wa Mungu Yakobo.
Jina jipya kutoka kwa Mungu. Sema haleluya. Na huyu Yakobo ni mtoto wa Isaka na Rebeka. Mtoto wa Isaka na Rebeka. Wakati Yakobo amekuja katika maisha ya wale wawili, ilikuwa baraka tele katika maisha yao. Sema haleluya. Nao wakaona ni vyema wampatie jina ambaye anaitwa nani? Yakobo. Sema haleluya. Jinsi mnavyoishi maisha ya sasa, wewe mahali ulipo, una jamii mahali ulizaliwa, na baba na mama ikawapendeza kwamba wakuita jina ambalo umeitwa. Sema haleluya. Jinsi tu wazazi wa Yakobo waliona ni vyema jina lile linafaa nani? Yakobo. Sema haleluya. Sema haleluya. Ikawa kwamba imewapendeza wao wazazi waita ule mtoto wao nani? Yakobo. Sema haleluya. Licha tu majina ambayo tunayo si majina ambayo ya ukoo. Uliitwa jina la babu, ukaitwa jina la shosh. Sema haleluya. Mwingine kama mimi nikaitwa jina la ndugu ya babu. Sema haleluya. Ile tu haujui kwamba yule jina ambalo uliitwa jina mwenyewe alikuwa ni mtu aina gani. Labda alikuwa mtu ambaye hakupenda kwenda kanisani. Labda alikuwa mtu ambaye ni mchawi. Labda alikuwa ni mtu ambaye hakupenda mambo mazuri. Lakini kwa sababu ya ukoo uliozaliwa ndani, ikawapendeza wazazi kwamba wewe uitwe ile jina. Sema haleluya. Sema haleluya. Nikasikia mama akasema uchukue tu jina, usichukue tabia. Sema haleluya. Tumeitwa majina, wengine tumerithi majina, tumerithi pia na tabia. Sema haleluya. Na nafasi yako ndio moja unayo ya kipekee, ile ambayo inataka upambane na Mungu, waambie Mungu akubadilishie jina. Sema haleluya. Kwa sababu jina ambalo unalo si jina lako, ni jina ambalo la ukoo. Ulirithi jina ndio ukarithi tabia. Bwana Yesu asifiwe. Sema haleluya. Sema haleluya. Ulirithi jina ukapewa jina mzuri. Kwa macho ya wazazi ikapendeza, ikawa jina ni nzuri. Lakini jina mahali nilitoka, ile jina la jadi moroji. Ile yuko hivi. Umundu moroji. Na hivi nura mwite nella. Bwana Yesu asifiwe. Uko na nafasi ya kupigana, uko na nafasi ya kupambana na malaika ili wakubadilishie jina. Sema haleluya. Wakupatie jina la Kikristo, jina ambalo ni nzuri, jina ambalo la kuongoza, jina ambalo la kupeleka mbele. Isiwe jina lile ambalo ni jina la watu ambao wali roga watu. Sema haleluya. Umefungwa, maisha unayoishi si maisha yako. Wakati unazaliwa kutoka katika ulimwengu huu, unakuja na baraka zako. Zinaandamana na wewe. Wakati unapofika katika ulimwengu huu unakuwa chini namna hii. Mama anasema yakata kananga wewe. Baba bora hapana, murange kugange yani huyo. Alikugia mwana ya mwana kudani. Lakini anasikia tu alikuwa mzuri. Alikuwa mzuri machoni pa watu, lakini ndani ya moyo wake hakuwa mtu mzuri. Alikuwa mtu mchawi. Jina lile ukachukua ukawekewa wewe. Maisha yako unahangaika, unateseka juu ya jina kwa sababu haya maisha unayoishi si maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Umelamesha kitabu kwa sababu ya jina. Sema haleluya. Sema haleluya. Maisha unayoishi si maisha yako. Mungu alikupangia uishi maisha mazuri. Ulizaliwa na sababu katika ulimwengu huu. Hakuna mtu ambaye ako katika ulimwengu huu kwa kupenda kwake. Mungu alipenda ukuwe hapa. Na Mungu akakuandalia njia nzuri, akakutengenezea vitu vilivyo vizuri kwa sababu ya jina. Basi mambo yako inaenda tu hivi hivi. Hivi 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 hivi. Sema haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wazazi mlio mahali hapa, wakati tunaenda kuita watoto wetu majina, angalia kiundani ya jina. Sema haleluya. Hata mimi nikiitwa jina lingine, ningejua wakati ule ningekuwa na uwezo ningejiita jina, lakini ilipendeza mama yangu na baba yangu, Mboga akapendekeza niitwe jinsi nilivyo, lakini mimi jina langu halikuwa mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Sema haleluya. Sema haleluya. Mboga si jina mbaya. Sema haleluya. Abantu baraka kwa Mboga babezi baraka. Ababe abaraka kwa Mboga abantu babe ni baraka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu jina langu lilikuwa jina mzuri. Na hivyo pia vile vile jina ambalo unaishi ni jina tu mzuri. Ni ile kwamba inatakiwa kutafuta nafasi ya kupigana na malaika licha ya kwamba kutakuwa na changamoto. Yakobo alipigana na malaika wakamtegua, wakategua upinde wa mguu wake. Bwana Yesu asifiwe. Ile tu akiomba baraka, akiambia Mungu kwamba alipigana naye. Maandiko yanasema kwamba naye alipoona kuwa hamshindi, Alimguza panapo uvungu wa paja lake, ukateguka uvungu wa paja la Yakobo alipokuwa akishindana naye. Bwana Yesu asifiwe. Kama Yakobo alishindana na Mungu ili ambadilishie jina, ili ampatie jina ambalo ni nzuri. Sasa wewe pia nitakupatia nafasi wakati mwingine hapa usimame ushindane na Mungu ili akubadilishie jina ambalo ulio nalo, akupatie jina ambalo ni la Kikristo, jina ambalo linaandamana na matendo yaliyo mazuri. Sema haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unaishi maisha ambayo si yako. Maisha unayoishi, unaishi maisha ya watu ambao walikuwa watu si wazuri, watu ambao hawakupenda watu wakiendelea, watu ambao hawakuona ni vizuri watu waendelee, watu ambao hawakuona society ikiendelea, hawakuwa wanafurahia, walikuwa watu ambao si wazuri. Nitakupatia nafasi uombe Mungu akubadilishie jina, akuite jina ambalo ni zuri. Sema haleluya. Tukisoma chini, Yakobo akamuuliza jina lako, akamuuliza jina lako ni nani? Akasema Yakobo. Akamwambia jina lako hutaitwa Yakobo tena, ila Israeli, maana umeshindana na Mungu na watu, nawe umeshinda. Sema haleluya. Ilikuwa vita siku kucha, ikafika alfajiri, Mungu akataka kuondoka. Yakobo akamwambia sitakuacha uende, kwa sababu wako amembariki. Sema haleluya. Wewe uko mahala hapa kwa sababu na wakati ni kwa ajili ya baraka. Sema haleluya. Baraka zako utazitafuta mwenyewe kwa Mungu. Utapigana na Mungu, utapambana na Mungu. Anapofika alfajiri ya asubuhi akataka kwenda kumwambia hapana, Bwana lazima unibariki. Sema haleluya. Bwana lazima afanye nini? Jinsi alivyobariki Yakobo. Tukisoma chini akasema kwamba jina lako hutaitwa Yakobo tena ila Israeli, maana umeshindana na Mungu na watu nawe umeshinda. Hiyo vita ilikuwa vita ambayo ilikuwa mzuri, kwa sababu walipigana usiku kucha mpaka alfajiri. Ni vita vya maombi. Wewe hauna nguvu ya kupigana na Mungu kwa ngumi ama chochote kile kimwili, lakini uko na nafasi tu ya kupigana na Mungu kwa maombi. Sema haleluya. Unaposimama kwa maombi, pigana vita vyako vya maombi, Mungu anakubadilishia jina, jina ambalo unaishi unaitwa jina ambalo ni nzuri, jina ambalo linaandamana na baraka, jina ambalo linaandamana na mambo mazuri. Sema haleluya. Lakini ujipe bidii kwa kazi ya maombi. Sema haleluya. Kesha na kuomba, kila siku ni kuomba na kuamka na kuomba. Sema haleluya. Funga, kesha na kuomba ni kwa ajili ya kubadilishiwa jina. Unapobadilishiwa jina, upewe jina jipya. Maisha unayoishi kutoka leo, najua ni wengi ambao wako hapa mahala hapa wanataka kubadilishiwa jina siku ya leo. Kutoka hapa kama jina limebadilika. Unapokanyaga pale nje, wewe si wewe tena. Unaitwa tu jina unayoitwa, lakini matendo yamebadilika. Umebadilika jina la Roho Mtakatifu. Uko na jina ambalo ni nzuri, jina ambalo ni la baraka, jina ambalo ni la amani. Sema haleluya. Kwa sababu unahitaji amani katika maisha yako. Umeitwa jina ambalo watu wako wanaolewa. Yes. Hiyo majina yako hiyo si majina yako. Jina ambalo umeitwa, watu ambao wako wanaishi katika ndoa. Hao watu walikuwa watu wa shida. Wewe umeitwa jina lile. Maana yale yanakuwa yanafanana na wewe, usitaka kuja hao uturao. Usikuja hao uturao. Wewe kuja hao uturao. Kumbe ni jina ambalo linafanana na wewe. Sema haleluya. Nakuombea leo Bwana akakubadilishia jina. Liwe jina ambalo ni nzuri, jina ambalo ni la ndoa, jina ambalo ni la biashara, jina ambalo ni nzuri, jina ambalo ni la kizazi. Sema haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jina ambalo ni nzuri. Rundu yuko kijambo hodi wakukaribisha. Wakaona wakuduka uwezezani. Utangira karono, wewe ni mama ya watoto yangu, wewe ni baba ya mtoto wangu, unaishi katika hii mji, utakaa hapa. Sema haleluya. Kwa sababu jina litakuwa limefanya nini? Yes. Sema haleluya. Jina litabadilika. Unaenda kuwa mtu ambaye si watu hawakutarajia ni wewe. Unawakuona ngeza ni John. Kumbe ni John. Baraka ni John. Kumbe John alibadilisha. Jina limebadilisha. Yes. Umepata jina mpya. Jina ambalo ni Roho Mtakatifu. Jina ambalo noko na kuzani bado bahula. Yeah. Watu wanakuheshimu. Kwa sababu ya jina umedharauliwa, uza lake. Kwa sababu ya nini? Wale ambao waliitwa jina lile walikuwa watu ambao hawakuheshimika. Sasa ukarithi jina pamoja na matendo. Bado bakudharau babuza. Wanataka kambo lake kwa sababu ni jina mbaya. Zama kwa maombi, Yesu akubadilishie jina. Bwana Yesu asifiwe. Sema haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sema haleluya.
Bwana kutendea jina ambalo ni nzuri, jina ambalo lina baraka. Bakuranga mita kataba malehe. Bandu batumba kanga. Wakuita jina unaona unakuta mabati. Wametahabu kana nataka kubuku kijana si. Ibe ni mabati. Bwana Yesu asifiwe. Inga mita inga mundu lala kuranga mangana kake nakina mkebana mono. Lala angani kana kulia nasi kwanza na kubura kumba. Bwana Yesu asifiwe. Wewe utaenda utajenga. Kwa sababu jina litabadilishwa leo. Sema haleluya. Jina linabadilishwa lini? Leo. Hapa hapa. Ambia mwenzako ni sasa hivi. Bwana Yesu asifiwe. Jina mpya ni sasa hivi. Bwana Yesu asifiwe. Unapotoka hapa na jina iliyo mzuri, next week mambo yanaenda kubadilika. Mambo yanakuwa mambo mazuri. Unaenda kutambulika. Unaenda kutembea hivi unaona nafsi na hasi bado bora bora mwana abona genda hano. Genda hano. Kwa sababu jina limefanya nini? Limebadilika. Sema haleluya. Jina. Yes. Majina tunaishi majina ambayo si yetu. Ubuke mapema usamuli. Umweli kutange kufwe. Pakulezi senge mkora madeni kizo kumubiri. Tutaka zikabo bano bagabona nabuza. Mbegu zitano, mbegu zitano, mbegu ziaka kwa bano kwa bakena. Wewe unaitwa jina ambayo ilikuwa ya madeni, jina ambayo ilikuwa ya matatizo, jina ambayo ya kukimbia, jina ambayo kwa mazuri. Sema haleluya. Lazima tuondoke kwa haya majina. Siku ya leo lazima tuondoke. Lazima tufunge safari. Kabla hajatoka mahala hapa, jina linabadilishwa. Jinsi Yakobo alibadilishiwa jina, akaitwa Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Israeli si shamba kidogo. Israeli Musa alilima ndani akaacha. Sema haleluya. Israeli si shamba kidogo. Ni maeka ya mashamba. Watu wakalima ndani. Watu wote kina Musa kina nani walilima ndani ya Yerusalemu, ndani ya Israeli, wakaliwacha Israeli. Jina ambalo liliitwa nani? Yakobo. Yes. Bwana Yesu asifiwe. Israeli ni jina la nani? Yes. Alibadilishiwa jina. Akaitwa mji mkubwa. Nchi kubwa ambayo ilikuwa inaitwa Israeli. Sema haleluya. Nawe pia nakuombea baraka. Jina litakapobadilika liwe na mfano mzuri katika maisha yako. Watu uombee watu wapone, utafute ubarikiwe, upate jina ambalo ni mzuri, watoto wako wasome waende ng'ambo, kwa sababu jina lako litakuwa limefanya nini? Limebadilika. Yes.
Amen.
Jina libadilishwi bure, ila kukesha na kuomba.
Ndani ya safari.
Kukesha na kufanya nini? Tena nikisoma pale ilipofika alfajiri.
Asubuhi.
Alfajiri ilikuwa mchana. Yes. Leo tunaomba Mungu ruhusa ikuwe ni mchana leo. Lakini wakati ule wa Yakobo ilikuwa alfajiri. Sema haleluya. Yakobo akawa amepigana naye usiku mzima akikesha wakipigana naye. Lakini ilipofika alfajiri asubuhi, Mungu aliona ni vyema ambadilishie nini? Jina. Sema haleluya.
Haleluya.
Nataka kukupatia dakika zilizo mbili tu. Sitakupatia, hatutakesha kwa kuomba kwa sababu ya masaa, tuko na program nyingine. Lakini dakika mbili zimetosha Kubadilisha jina.
Kubadilisha jina.
Sema haleluya. Dakika mbili pekee yake zimefanya nini?